Mtazamaji wa Global TV, Tanasha Donna amevunja rekodi. Ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Kwa nini nakwambia Tanasha Donna amevunja rekodi? Katika historia ya wapenzi wa Diamond Platnumz, wengi wameonekana wakiwa kama ma video queen, akiwemo Zari ambapo aliweza kuwa video queen kwenye ngoma mbili za Diamond, Iyena pamoja na Je Utanipenda. Lakini vile vile Hamisa Mobetto alionekana kama video queen kwenye ngoma ya Salome, Moyo Wangu. Wema Sepetu tulimuona akiwa moja kati ya washiriki kwenye video hiyo. Lakini video ya Mawazo tuliweza kumuona Jokate naye akiwa ameshirikishwa katika video hiyo kama part of the video queen. Lakini kwa safari hii Tanasha Donna ameweza kutoa single na mwanamuziki huyo akionekana kwamba yeye si video queen bali ni mwanamuziki ambaye ameshirikishwa na Diamond Platnumz na ngoma yao inakwenda kwa jina la Gere. Kitu ambacho wengi wameweza kudondosha komenti zao kupitia kurasa ya Instagram na kusema kwamba oh, wewe I'm speechless. Raise your hands if you love these birds. Team Simba for life. Wapi like kwa Tanasha ake wewe? Mwingine akasema kwamba we need Vimani and Rotimi now. Tanasha and Diamond, this is the way to go. Kwamba wapenzi wengine ambao wote ni wanamuziki ni Vimani pamoja na Rotimi. Hivyo watu wanaomba nao waweze kutoa kolabo yao. Mwingine akasema kwamba mashallah jamani, kazuri mama lao na baba lao. Mwingine akasema Zari mama Tifa anaona gere, Hamisa bibi Sangoma anaona gere. Kutokana na yale ambayo tumeweza kuyaona kupitia mitandao ya kijamii, wengi wameendelea kuzungumza na kusema kwamba Tanasha is the second Kenyan who has collaborated with Diamond. The first was Akothee, both female. Whatever you do with that info is up to you. Nikujuze kwamba kama ambavyo nimekuambia kwamba wimbo huu umetoka leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2020, na ni ngoma ambayo mimi mwenyewe naona kwamba kwa kweli hata mimi ninaona gere, kwani Tanasha ameutendea haki wimbo huo. Kwa kweli hii imekaaje mtazamaji wa Global TV, na kuachia uwanja wa wewe kudondosha komenti yako. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.